Jinga. Yaani wewe unapitia huku Red Cross.
Unazingua ujue.
Sawa, yameisha.
Unazingua. Unazingua kabisa.
Yaani wewe mwanangu yule mjinga. Red Cross si barabara inakuja huku na kuelekeza hii. Ya uelewi.
Yaani wewe jamaa, sijui ulikuwa unanielekezaje. Nimekuja nimenyooka, kumbe njia yenyewe ilikuwa ni nyepesi tu, ni kuingilia hapa afu unafika mapema. Unaelekeza eti pita huku pita huku. Umenichelewesha unajua.
Ona kapepo na wewe kana tafasiri maisha yako.
Tuachane na hayo. Afu vipi, mbona uko hivi? Kulikoni?
Si situation, yani no, najitengenezea mimi mwenyewe life yangu ndio hivi ninavyoishi.
Ah, hebu tuachane nayo. Vipi ule mzigo? Nakumbuka tulifanya kazi kule sosi. Hela yangu vipi?
Sia nakwambia, you have to take me slow. I'll calm down. Wewe mwanaume na mimi mwanaume. Kuna moment huwa zinakujaga design kama hii. Tujiongea kabla. Hivyo nimetumiwa pesa na sikupa taarifa, ni ndio. Hela yako ninayo, naenda kukupa.
Hapa sidhani kama utakuwa na hela yangu kwa hali hii kweli. Ona. Yaani hata ujielewi yani ni nani?
Sawa, mimi naelewa, lakini unajua nini? Kama ningetaka kukuzungusha wewe hata kupokea simu yako nisingepokea.
Sikuelewi ujue.
Sisa, njoo bwana dadangu, njoo bwana. Wewe unaniona wa namna. Naomba bia nyingine nimesema.
Uletewe tena moja. Mimi nimekununulia ngapi? Wewe unadaiwa shilingi ngapi?
18,000.
Sasa si ulipe kwanza, watu wanalalamika, lipa kwanza bili ya watu.
Sina.
Nikulipie mimi?
Sasa hivi bado na wewe ndugu yangu.
Wewe ni mwalimu gani wewe jamani? Unajua unachosha. Mpaka mwalimu mkuu anakushangaa umekuaje au una pepo?
Kana tafasiri yako kapepo kana tafasiri maisha yangu tukaache kwanza kuzungumza hivi.
Wewe ni mwalimu kabisa, kufundisha utaki, kulea watu kufundisha. Ah, Mr.
Ila madam wewe nzuri tu. Yaani wewe ungekuwaga mchumba wangu sema basi tu. Ila sema umenikataa. Wewe sia, usimsikilize. Huyu mwalimu mwenzangu ndo alinichongeaga sasa nikaache wewe mama.
Yaani nakuangalia yani kuanzia chini mpaka juu. Yaani hadhi yako kabisa unaipoteza kabisa. Hivi kweli ni wakuwa hivi? Ulivyo hivi?
Na washikaji wengi tu kwa ye ni nani? Una dudu tata dudu dudu tu. Oya si. Subiri kidogo namalizia mazungumzo. Baadaye mwanangu, tutaonana, tutafanya kazi. Naongea na Isa, sikiliza, tulia usikate simu. Baadaye.
Poa, mimi naondoka.
Hela yako nakupatia.
Tutajuana, hela yangu naitaka.
Sasa.
Rafiki yangu tupo hapa, ndo nyumbani.
Asante. Shoga unapika nini?
Hapa napika tu mboga hapa jioni. Nikwambie shoga yangu. Yaani mimi nakutana na Silva sawa? Yaani Silva anavyolia mkaka wa watu jamani. Mimi namuonea huruma.
Silva. Kwani kakwambia nini?
Mimi lazima wewe ndo kila kitu. Yaani ndo kila kitu kabisa kwako. Sasa nilimwonea huruma. Yaani anaumia, anasema yaani msamehe.
Yaani Silva analia. Hivi unajua unachekesha sana wewe.
Kwa nini? Kwa nini uko pale?
Hivi mimi kweli nirudiane na Silva kweli? Yaani kwa kitendo alichonifanyia mimi leo hii nirudiane na Silva? Yaani siwezi.
Najua umetoka mbali sana. Na mna miaka miwili kabisa mnakimbilia watatu.
Yaani unajua nini Eliza? Yaani imagine ingekuwa ni wewe sasa, si ndio? Unampenda Silva, akili yako yote, yani mawazo yako yote uliwekeza kwake yeye. Alafu na yani unatoka tu unamkuta mtu amefumania, yani namfumania mimi mwenyewe kwa macho yangu. Yuko na mtu mwingine na amemshika amemkumbatia pia. Wewe huwezi ukaumia? Huwezi ukaumia? Huwezi.
Lakini najua kwamba tumsamehe kwa hilo jamani.
Hakika.
Hawa watu wanatoa nyimbo, Harmonize nani achia ngoma tena mpya tena.
Oya, unakuaje?
Ah, bwana Silva. Safi ndugu yangu, niambie.
Kama kawa.
Ah, kama kawa nilikuwa nimezama hapo kuangalia Harmonize hapa.
Ah, unampekua.
Ameachia nyimbo mpya. Hapo ipo kwenye on trend namba 1 hapo, unaona?
Ah, sema wewe huyu jamaa ni mnyama sana.
Huyu kijana anaweza.
Anaweza sana, ni mnyama.
Tupo ndugu yangu.
Ah,
Sasa mbona juzi kuna kazi nilipata tena nyingine nikawa nakutafuta kwenye simu upatikani. Nini shida?
simu yangu mbona inapatikana hii hapa kabisa? Si hapa namba.
Wewe
Unapigia namba gani wewe?
si namba yako ile ile naipigia namba ile ile. Toka siku yote nimeweza kufanya ile kazi ile, sawa? Nilikuwa nakutafuta pale sikupati. Nikajiuliza huyu ndugu yangu amepata shida gani?
Alafu unasikia?
Ndio.
Ile kazi sisi tulifanya ukatuambia ile unatuingizia kule.
Kila kitu mambo nishafanya mimi tayari.
Sasa nilienda kwa yule jamaa kwa sababu ulisema kwamba utatuingizia kwenye simu.
Niliwaingizia tayari mimi.
Sasa nimempata jamaa amegoma kwamba hana hela.
Sasa hilo kosa langu, kosa lako wewe.
Sasa tunafanyaje? Hela yangu sikatai.
Sasa mimi nifanye sasa mimi nifanye sasa mimi ndugu yangu. Kwa sababu wewe ni uzembe wako wewe ndugu yangu. Maana mimi ungekuwa simu yako inapatikana siku ile, silikuwa moja kwa moja kwako wewe ile hela ile. Sasa mimi kwa sababu siku ile ulinipa namba mbili, kwa semaje? Usipoipata hii namba hii, tumia namba hii. Mimi nikatumia namba ile kwa sababu nilikutafuta kwanza kwenye simu wewe ukawa upatikani.
Mbona mnanizingua sasa? Huyu nimeenda nimemuomba hela, kagoma bosi.
Nikuzingue nini sasa? Sikiliza ndugu yangu, sikiliza nikwambie kitu sawa?
Sijui nani. Haya, nimekuja kwako unanipiga tatalila tu talanta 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 nini, nimefika wapi hela yangu?
Usiwe mkali. Ndugu yangu umekalia umalaya, unabadilisha wanawake kama vocha. Leo na Airtel, kesho na Tigo. Nimeshakuwa na mshikaji wangu wewe, kumbe kazi huwezi kufanya kazi. Mwenzio analewa lakini anajitambua. Mbona unaomba ya ajabu wewe, mbona?
Ah. Kwa hiyo ndio hivyo tu, ndio hivyo tu.
Nini shida sasa? Sio ndo hivyo tu. Ndo hivyo, mimi hela nimeshalipa, sidaiwi na mtu yeyote.
Kwa mna
Kwa hiyo cha kufanya hapo wewe sawa? Tafuta namna ya kupata hela yako. Basi.
haya, sawa.
Ndo hivyo wewe.
Titi, nisamehe mwenzio basi. Nakupenda.
Hivi kipi ambacho ukisahau kwangu? Au kipi ambacho mimi kwangu yaani hukukipata?
Sikia, sikia.
Kipi?
Unajua na mimi ni binadamu. Kukosea kupo. Kwa tambua mimi kwa mimi bado nakuhitaji na nakupenda.
Oh. Ulichokuwa unakifanya pale hukukumbuka yote maneno ulioniambia mimi? Hukukumbuka eh?
Nakumbuka tu.
Yaani kwa sasa hivi siwezi. Yaani
Mimi bado nakupenda pia. Sahau yote ambayo yametokea. Najua ni kiasi gani kwamba unavyojihisi katika moyo wako, ila mimi bado nakuhitaji.
sasa niache basi. Yaani mimi sikutaki. Yaani achana na mimi. Focus na maisha yako bwana, hebu niache basi.
Sikia, nipe nafasi hata sekunde moja, sekunde moja tu nijielezee.
Ha? Siwezi. Yaani siwezi.
Najua uwezi, sawa, ila nisikilize sekunde moja, nikwambie, yaani nikuelezee kilichotokea pale. Haikuwa dhamira yangu, na kile kilichotokea pale niseme tu nilipitiwa, ila moyo wangu bado unaishi na wewe. Sikia,
Niache. Hebu niache basi.
bado nakupenda.
Naomba niache tafadhali, nakuomba. Hebu achia miguu yangu basi, achia. Sikutaki.